Habari za muda huu mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuchagua kuangalia Kidani. Mimi ni Sauda Hussein. Leo tumekuja kumtembelea mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara hapa Tanzania kwa maana ya TanTrade, Bi Latifa Khamis. Tutakwenda kusikia kwake kuhusiana na yeye kuwa katika nafasi hiyo, maisha yake kama mkurugenzi na maisha yake kama mwanamke. Nikusihi tafadhali usiondoke.
Jina langu Latifa Mohamed Khamis, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade.
Latifa Mohamed Khamis ni mtaalamu mahiri wa maendeleo ya biashara na utawala wa umma mwenye uzoefu wa zaidi ya miongo 2 katika kukuza uchumi wa Tanzania kupitia mikakati ya biashara ya ndani na kimataifa. Alizaliwa Oktoba 12 mwaka 1974 katika mtaa wa Mkunazini, Mji Mkongwe, Zanzibar, na amejijengea sifa kubwa kutokana na uongozi wake imara, ubunifu na uwakilishi wa nchi katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa. Elimu yake ya awali ilianzia katika skuli ya Mkunazini, Hamamni na Lumumba. Baadaye alijiunga na chuo cha elimu ya biashara CBE ambapo alipata stashahada ya juu ya utawala wa biashara na aliendelea kujiendeleza kielimu na kufuzu stashahada ya uzamili ya masomo ya biashara, kisha shahada ya uzamili ya utawala wa biashara kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Mbali na elimu ya darasani, Latifa pia ni mhitimu wa programu mbalimbali za kimataifa ikiwemo programu iliyofanyika Washington DC ya International Visitors Leadership Program. Aidha, amepewa mafunzo ya kitaalamu kuhusu uandaaji wa maonyesho ya biashara nchini Uholanzi pamoja na warsha kadhaa zinazohusu uwajibikaji wa kijamii na uongozi binafsi. Latifa alianza kazi rasmi mwaka 2003 katika Wizara ya Biashara na Viwanda ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambako amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kitengo cha biashara ya nje na kituo cha taarifa za biashara. Katika vitengo hivyo, aliratibu matukio ya uhamasishaji wa biashara na kuwezesha ushirikiano kati ya TanTrade na wizara hiyo. Mwaka 2007 alijiunga rasmi na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade, ambako amepanda ngazi kwa mafanikio akiongoza kama ofisa wa TanTrade, akawa meneja wa TanTrade Zanzibar na mwaka 2019 akiteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu na mwaka 2021 akateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa TanTrade, nafasi anayoshikilia hadi sasa. Kutokana na mchango wake mkubwa katika kukuza biashara na diplomasia ya uchumi kati ya Tanzania na mataifa mengine, Latifa ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa biashara na uchumi, yani honorary doctorate. Tuzo hii imetolewa na London Institute of Skills Development kwa ushirikiano na Oxford Club kama uthibitisho wa juhudi, umahiri na mafanikio yake katika kusimamia majukumu ya TanTrade kwa ufanisi mkubwa. Kupitia elimu yake, uzoefu na kujitolea kwake kwa taifa, anaendelea kuwa mfano bora wa kuigwa katika nyanja ya maendeleo ya biashara na utawala bora.
Katika kuhamahama huko, namna gani imeathiri familia? Au ukienda huku unarudi nao, ukirudi unaenda, yani maana naona hamahama ni nyingi.
Kwa kweli ukishakuwa mtumishi wa umma inabidi ujipange. Mwanzo ilinishock kidogo, lakini baadaye sawa sawa na watu wa Dodoma unapapenda. Dodoma watu mwanzoni walipo maelekezo wahamie Dodoma walikuwa wako shocked, wako nini, lakini sasa hivi rafiki zangu wengi ukiwauliza wanakwambia mimi nakupenda huku Dodoma, siku hizi Dar es Salaam kaeni nao. Na mimi ilikuwa hivyo hivyo kwa sababu nilipokuwa nimehamishiwa huku nilikuwa ndo kwanza nimeolewa. Sasa kwa hiyo maisha yale watoto wadogo, kwa hiyo unasema watoto wangu wanasoma wako huku, lakini pia bahati nzuri wazee wangu walikuwa wapo wote. Kwa hiyo walikuwa najua mamangu yupo, dada zangu wapo, wanawaangalia watoto wako free, lakini nilikuwa kila weekend lazima niende. Kila weekend kukitokezea mapumziko lazima niende nikawaangalie watoto, nakaa nao. Kuna kipindi shule zikifunga na wachukua, wanakuja kutembea, tunakaa pamoja. Kwa hiyo hali ndio hivyo ya familia na wazee, saa nyingine unatamani uwaone, unatamani wakuone. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kubalance. Unajua kama mwanamke unajitahidi kubalance. Wanawake tuna vifua vikubwa sana. Alhamdulillah Mungu atupa vifua, kwa hiyo tunabeba yote.
Ni vitu gani ulikuwa una miss ukiwa mbali na nyumbani?
Vitu nilivyokuwa nikivimisi, kwanza vyakula vya nyumbani.
Nyumbani tunapenda mix, alafu namna ya vyakula vya nazi, wali wa nazi, unakula na ukoko, unakula mchuzi wa chukuchuku. Nilivyokuwa na vimisi pia watu wangu wa karibu, marafiki zangu nilikuwa naonana nao mara kwa mara, lakini kila ukiendelea marafiki wengine wanapungua, unapata marafiki wengine zaidi katika ile level ambao upo. Na kingine nilikuwa na miss the social activities. Social activities kwa mfano ilikuwa naweza kwenda hospitali kuangalia wagonjwa ambao wa familia wa karibu, unakwenda nyumbani kuangalia, unashiriki kwenye harusi mara kwa mara, unajua harusi unakwenda una relax mara kwa mara, ulikuwa unaalikwa harusi unatunza, ndio.
Kwenda kutunza, nienda Zanzibar, Wazanzibari watunza.
Kwa hiyo unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye maziko, unakwenda kwenye kumwangalia mtu, lakini pia una saa nyingine uko nyumbani, una majirani unaongea nao, mnagawana chumvi. Sasa maisha yetu sisi kama ma CEO huwezi kwenda kuchukua chumvi kwa jirani, unaona? Lakini ile ina raha yake.
Ina raha yake.
Otherwise life is going on, tunaendelea na wakati una marafiki hawa wanapungua, wanakuja marafiki wa aina wengine, nao ni wazuri. Inategemea na nature yako na characteristic yako ya kuishi, lakini hata hawa niliokuwa nao ni wazuri pia. Kwa nafasi nyingine, mimi ni mwenyekiti wa wanawake ma CEO wa mashirika na mataasisi ya umma. Nimeamua kuchampion, kwa mfano tunapenda kazi sana kuliko kujiangalia sisi. Nimeamua kuchampion kwamba tumejikusanya pamoja kuonyesha kwamba we need to do this.
We need to go vacation. We need to look for your soul.
Sometime natengeneza kwa lazima, tunaenda leo tunaenda somewhere, sitaki kukutaja. Tunaenda somewhere leo, tunaenda kunywa nini, tunalipia.
Usipataje, nitakuja mimi mwenyewe kimya kimya.
Tunakwenda huko wenyewe tunaitana, nawalazimisha. Nafanya ile, naambia hii tutafanya dictatorship, naambia fulani na fulani saa 12 tunakutana sehemu fulani. Kwa hiyo tukifika pale tunakula, tunalipia, kila mtu analipia nini yake, tunakula, tuna enjoy.
Una enjoy.
Kwa sababu ni stress. Tuna lazima tuwalazimishe. Kwa hiyo lazima nitumie tekniki hiyo saa nyingine. Usipomlazimisha, hata mimi saa nyingine hapa nakaa kazini mpaka saa 6 ya usiku, saa 4, kipindi cha saba saba inabidi mimi niwe wa mwisho niondoke, lakini lazima niende route humu ndani nikaangalie kila field, kila kitu kimoja, na bahati nzuri na kujua.
Kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo naingia field zote kisha naongea. Sometimes nawasikia staff wangu wanaongea, wanasema DG akikupigia simu hata saa 6 ya usiku.
Wanapokea au hawapokei?
Wengine wanapokea, wengine hawapokei, na kama mtu hapokei siku ya pili lazima nimwite, kisha namuuliza kwanza.
Ehe.
Mimi nina type mbili za leadership, na moja participatory, na kushirikisha vizuri tu, lakini nikikuona kwamba nishakushirikisha sana, na ile nyingine ya dictatorship na kuelekeza kwa lazima. Kwa hiyo hiyo lazima. Kwa hiyo mimi na combine hizo, najaribu kuwatengeneza staff ambao wawe kama mimi. Natamani wote ninaofanya kazi wawe kama mimi. Hiyo ndo ndoto yangu, wafuatiliaji. Na ninashukuru na 75% ya watu kama hao kwenye taasisi ambayo naiongoza.
Inakurahisishia wewe kama kiongozi.
Inarahisishia, ni wazuri sana na ninawapenda wote.
Okay. Okay. Ni vitu gani vinakukwaza wewe kama kiongozi?
Vitu vinavyonikwaza mimi kama kiongozi, kuchelewa kufanikisha jambo ambalo nalitarajia kulifanya kwa wakati, vinanikwaza sana, inabidi nitumie nguvu ya ziada. Lakini vitu vingine vinavyonikwaza ni kwamba ile watu ambao hawapendi kujifunza. Napenda watu ambao wanapenda kujifunza au kufanya kazi, kuzunguka na watu ambao wananisikiliza. Sio mimi, hata ninapozunguka na viongozi wangu, napenda nipate nafasi wanisikilize, tusikizane, tushauriane. Kwa hiyo natamani niwe nimezunguka na watu ambao tunashauriana, ananisikiliza, namsikiliza, tunashauriana. Isiwe order.
Okay. Na Latifa anafikika kama bosi. Anafikika kwa maana kuna bosi mwingine lazima upite ngazi nyingi sana kukufikia. Je, ni rahisi kumfikia Latifa kwa watu kwenye upande wa kazi, lakini kwenye upande wa maisha yako ya kawaida huku chini watu wa zamani wanakufikia au lazima usha block block hapa mpaka wakufikia wapitie kwa Mama Latifa ndo wakupate wewe?
Kusema la ukweli, mimi nafikika sana na ni moja kati ya sehemu ya maisha yangu sitaki kuipoteza. Kama kuna kitu sitaki kukipoteza, watu wangu wa familia, marafiki zangu, ni sipendi kuwapoteza. Kwa hiyo mimi nafikika sana tu na group za darasa ambazo nasoma. Kwa hiyo ninafikika na nimo na sipendi kutoka kwenye zile community kwa kweli. My life nataka iwe vile vile. Ukiachilia mbali hizi nafasi za uongozi, Ile aya nafikiri wewe unaijua vizuri, waman hayati dunia illa mataul ghurur. Kwa hiyo nasema naibakisha vile vile, mimi nafikika sana tu.
Kwa ambaye hakujui Latifa ni mtu wa aina gani? Akiwa na furaha, akiwa na huzuni, akiwa na mudi yoyote ile, ni mtu wa aina gani?
Hiyo zaidi nafikiri mtu katika baadhi ya staff wangu wanaweza kuifafanua, lakini mimi mwenyewe kusema la ukweli, kama nilivyokuambia, kwanza napenda mtu ninapokaa naye, ninapompa kazi awe serious, awe committed. Kama mimi ni mtu ambaye niko committed. Alafu napenda changes, napenda vitu vipya, sipendi vile vile, napenda tubadilike, kwa sababu na sisi tulizaliwa wadogo, tumebadilika. Kwa nini tuishi vile vile? Na kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamama, mwanamke, napenda vitu vizuri. Napenda vizuri kwa sababu ndo maana tunapambana vile vizuri. Mimi ni kiongozi ambaye kwanza nawapenda staff wangu walionizunguka, lakini napenda wawe kama mimi. Moja hiyo. Napenda watu wanaofanya kazi nao wawe multi talent, multi purpose. Hiyo. Lakini kingine napenda social life, kujisocialize. Ndio maana katika hata group nyingine najaribu kuwachangamsha. Position yangu nyingine ni mwenyekiti wa ma CEO wote wa Tanzania wa taasisi za umma. Kwa hiyo hata wale nawachangamsha. Napenda vitu vile vizuri vizuri. Kwa hiyo niko na kule pia nimejaribu, namshukuru Mungu kwanza nimefanikiwa kitu kimoja. Nilitamani wenzetu wa Zanzibar wawe na jukwaa la wakuu wa taasisi za umma za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumefanikiwa mwaka jana Januari, mwaka huu, yes, haujamaliza huu mwaka. Mwezi wa Januari tumefanikiwa, tumezindua rasmi Januari jukwaa la wakuu wa taasisi wa umma wa SMZ, na tulifanya hivyo kwa upande huu na inatusaidia kwa sababu tuna social part of our life sisi kama wakuu wa taasisi. Sasa ukiachilia wanawake watu umo kwenye ile group ni mchanganyiko wanawake na wanaume. Ile wanawake nilijaribu kuwachomoa kwa sababu sisi kama wanawake tuna ajenda zetu, mambo yetu. Kwa hiyo nilijaribu kuwachomoa nikaweka pembeni. Na kwa sababu kuna vitu vingi nataka kuwahamasisha. Unajua ni napenda kile ninachojipendelea mimi na mwingine apate. Ndio maana ndio huyo Latifa. Lakini mwingine Latifa ni mwanamke wa Kitanzania ambaye nimelelewa kwenye utamaduni wa Kizanzibari wa kwetu nyumbani. Kwa hiyo napenda cultural life. Mimi ndo Latifa. Napenda cultural life, napenda maisha yale ambayo nimelelewa ni vile vile, na sipendi kubadilika. Najifeel proud mimi Latifa nilozaliwa kule na culture yangu ile ile.
Latifa asingekuwa mkurugenzi mkuu angekuwa nani?
Ningekuwa mfanyabiashara kwa sababu nimelelewa kwenye familia ya mfanyabiashara. Bibi yangu na babu yangu walikuwa wafanyabiashara. Baba yangu mlezi aliyenilea toka mdogo alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ningekuwa mfanyabiashara na ningefanya biashara nyingi tu. Kuna kipindi nilikuwa nashona. Nilikuwa nashona kabisa, nashona nguo, nashona mabubu ya fashion yale yalikuwa ya rangi. Unakumbuka yale kama ya Kiirani yaliingia fashion ambayo sasa hivi kuna mabubu ya rangi mengine. Lakini yale ya kushona nilikuwa ninashona kabisa. Lakini pia nilikuwa tunafanya biashara fulani na marehemu anko wangu, tulikuwa tunafanya biashara ya kuku, anaagizia Zambia wale vifaranga, tunaleta hapa, analeta kwa ndege, namsaidia mimi ndo nauza, yeye anasafiri analeta, mimi nauza. Lakini biashara nyingine nyingi tumefanya biashara ya vitu mbalimbali, kununua, kuuza, kusupply. Kwa hiyo ningekuwa mfanya biashara, naipenda biashara, naimudu.
Unaona wanawake wakifanya biashara au wanafanya biashara wanafikia kule unakotamani wanawake wafike, ama katikati kuna vitu ambavyo unatamani vifanyike ili wafike huko?
Ya, wanawake wengi kwanza nawapongeza wanawake wapambanaji. Wapambanaji sana. Ukikaa nao ukiwasikiliza zile changamoto, ingekuwa mtu mwingine angekata tamaa. Wana challenge nyingi sana. Being Director General katika authority ya biashara, kuna vitu vingi tunahitaji kuvifanya na tunajitahidi kuvipenyeza. Kuna baadhi ya changamoto zile za vikwazo kwa characteristics za watu tu ambavyo unavisikia saa nyingine sio vya kisheria, ambavyo havipo, unasikia mtu amepata tatizo. Kwa hiyo wanawake ni wanapambana, wanaendelea kupambana na wengi wanapambana na wanafanikiwa. Lakini ndoto bado tuna safari kidogo ya kuwarekebisha wenzetu ambao kuna baadhi ya maeneo wanakuwa wanafikiri, na ndo kazi yangu sasa kama DG kuangalia zile taasisi ambazo tunaita trade facilitation zile, kusaidia kuwaelimisha wa chini yetu utendaji kwamba wanatakiwa Wasimamie, wa facilitate trade. Hata kama ile sheria imesema iko hivi, lakini unaangalia how unamfacilitate yule mwanamama mfanyabiashara, na si mwanamama tu, in general mfanyabiashara. Kwa hiyo hiyo situation kidogo inakuwa saa nyingine inatukwaza, lakini na advantage kwa sababu ya network ile nilikuwa nayo, na inabidi saa nyingine napiga simu mara kwa mara, napiga simu, nampigia DG husika, namwambia kuna staff, kuna issue hii hii, kwa sababu ndio ile information inakuja kwetu ili kufacilitate hayo maswali.
Kwa namna yoyote uliwahi kufiki au kuhisi kwamba hapa hii ni kwa sababu mimi ni mwanamke ndio maana nafanyiwa hivi? Unajua kuna yale mazingira wanawake tunapitia kwenye nafasi ambazo unapita, sio rahisi kama mtu anavyoweza kufikiria. Kuna mahali popote uliwahi kuihisi hiyo?
Kwetu kuna msemo unasema kuwa uyaone. Na saa ingine unajiambia mwenyewe tu, unasema hii, unaiona tu, unaona hii because mimi wananitest. Lazima utestiwe, na hiyo ipo tu. Kama mwanamke ujipange, na yule mwanamke anoniangalia ajipange. Hii kuwa Mtanzania, ukianza kupanda kwenye nafasi hizi inakukuta tu. Ujiandae psychologically, unapambana. Mimi sio mtu wa kukata tamaa. Sio mtu wa kukata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Napambana, na yule anapambana na mimi nafikiri ananijua. Sio mtu wa kukata tamaa mimi. Sikatishi tamaa. Uwezo nao, na sababu nayo, maarifa ninayo.
Huo moyo amekupa nani, Latifa? Maana moyo wako ni wachache wanao.
Mwenyezi Mungu amenipa, namuomba Mungu sana. Ni vizuri kumuomba Mwenyezi Mungu na kujiamini. Ukisha kujiamini unafanya mambo yote. Kwa hiyo naenda nafanya, lakini staff wengi wamefanya vizuri. I feel proud hapa namuona yuko Brian, yuko Eric, sasa hivi they are the best, Lucy Mbogoro wako best kabisa. Si mnaona social media zetu? Nilikuwa nawaita na wagomba hao mpaka wanatamani walie. Na nikiwaita wanatetemeka, lakini they are the best. Umeona nini za TanTrade zinavyofanya vizuri. Moja hiyo, lakini sio hao tu, na staff ambao nina confidence. Napeleka staff wawili tu katika kazi kubwa na wanafanya vizuri. Ndio maana nikasema nataka nizalishe mimi kama kiwanda, nizalishe watu kama mimi. Na tuna nao hao watu kwa sababu ninapokwenda napata compliment.
Siku yako ya kawaida ikoje?
Siku yangu ya kawaida naamka kama siku ya kazini, alfajiri naamka na swali. Kisha kuswali inabidi usome adhkar, kisha kusoma adhkari zile unasoma na Qur'ani kidogo. Bila Qur'ani I am nothing, bila adhkar I am nothing. Kwa hiyo nasoma hizo, nikimaliza najiandaa kwenda napiga pasi nguo zangu mwenyewe. Kama watoto wapo namwambia mtoto nipigie pasi, wanashindana, namchagua mmoja, namwambia wewe leo zamu yako, anapiga pasi. Akimaliza namwambia wewe katoe viatu. Nawafundisha kwa sababu ni elimu by practice. Naambia wewe piga hii, wewe kiatu hicho hicho. Naambia umeona hiyo nguo ina rangi gani? Aya, angalia kiatu cha kuweka. Nichagulie wewe. Wananichagulia sasa hivi, wananichagulia vizuri tu. Nikimaliza hapo, kama siku ya kawaida napata kikombe cha chai, maji ya moto, chai kidogo. Natoka na kuja zangu kazini. Kazini naangalia kuna kitu gani ambacho nimeacha kiporo cha jana. Lakini asubuhi napigia simu watu wangu mapema nikisha kufika hapa kazini, au saa nyingine nimo ndani ya gari nakuja kazini. Nawapigia simu mama, ndugu, wale wote muhimu nawapigia simu na waaga. Nawasalimia na waaga. Lakini naweza nikafika kazini mpaka jioni. Lakini kuna sala ya dhuhuri, inabidi usali ya dhuhuri, lasiri, magharibi, then kuna vitu vingine sasa vya kazi hapo vinaingia. Lakini siku ya kawaida ukisha kutoka mchana unakula. Unajua kama nilivyosema sisi wanawake saa nyingine unachelewa kula kwenye kazi. Hatuli kwa time. Nilikuwa ninafanya mazoezi. Mazoezi sasa hivi sina ratiba maalum. Sina ratiba maalum. Yaani alfajiri nikisha kusali nakuwa na dakika 20 za mazoezi. Kuna siku unakurupuka, kuna jambo muhimu sana. Nikabadilisha timing, nikaa ninafanya nikirudi nyumbani. Sasa ukirudi nyumbani kipindi, kwa mfano ukiniuliza kipindi hichi wiki 2, wiki 3, mwezi mzima sikufanya mazoezi. Nikiwa nyumbani kwanza napenda nipike chakula ninachokipenda. Mimi napenda kula chakula ambacho nimekipika mwenyewe, kwa sababu mwenyewe nakipika vizuri vile ninavyotaka. Kingine nikiwa nyumbani napenda kuangalia movie. Kuna movie zile za upelelezi zile nazipenda sana zile. Nazitizama, zinanipa mafunzo mengi sana, zinaniongezea intelligence kwenye kichwa changu. Kwa hiyo knowledge ya intelligence sometime naipata ile. Kwa Kwa sababu mimi naweza kuongea na mtu nikamuelewa huyu yuko vipi, kwa sababu ya hizo naangalia zile movie. Alafu kingine napenda kusikiliza taarifa ya habari. Unajua ile style ya kuangalia TV familia ni nzuri sana, eh? Sio ile kila mtu TV chumbani kwake. Mimi bado naishi maisha hayo. TV iko chumbani kwangu, lakini mimi siangalia chumbani, naangalia sitting room kwa sababu nataka nione na watoto vile tuwe pamoja. Naambia zamu yangu sasa hivi wekeni taarifa ya habari.
Watoto wanachukiaga hiyo lakini.
Yes, watoto wanachukia lakini wanafanya. Ndio hivyo nafanya zile. Naambia washa TV zamu yangu. Mama, la sasa wale watoto lakini wameshazoea sasa hivi. Kwa hiyo wanaangalia wakimaliza, mama tumemaliza sasa zamu yetu.
Kwa kumalizia au kuelekea mwishoni, uliwahi kujuta kwenye kitu chochote? Uliwahi kufanya mistake yote ikakufanya kujuta?
Sijawahi kufanya kitu nikajuta. Kama nilivyokuambia, nikikiamini kitu naenda nacho. Natafuta kila njia, lazima nikifanye. Kwa njia yoyote, by hook or crook. Nikisha kukiamini na kinatija, lazima nikifanye. Kwa hiyo sijutii, unapata lawama, hata hizo lawama nakuwa sizijutii kwa sababu naamini mbele matokeo watayaona. Na ndio nilivyo experience toka nilivyokuwa DG. Sikuwahi kujuta kwa maamuzi yangu.
Okay.
Sijawahi kujuta.
Ni kitu gani kinakufurahisha sana?
Kinachonifurahisha recently launched Made in Tanzania. Nimefanikiwa. Sasa tuna Made in Tanzania.
Tumeisubiria muda mrefu kweli, lakini hatimaye imefanikiwa.
Wenzetu Kenya wanayo, Uganda, Malawi, mpaka zile nchi ndogo ndogo. Hata sisi Tanzania tuko hatuna. Na sisi ndo vitu vingi vinatumika vya kwetu, vinafanya. I feel proud. Tuna Made in Tanzania sasa hivi, tuna fahari ya Tanzania.
Okay. Ikitokea mwanamke anataka kuanzisha biashara yoyote, yuko nyumbani saizi, hajui nini cha kufanya. Wewe ulitamani kuwa mfanyabiashara, kwa hiyo hayo mawazo unayo na uko maeneo hayo, kitu gani unamshauri? Aidha pa kuanzia, chochote kile ambacho unatamani kumshauri.
Mtu yoyote akitaka kufanya biashara, na sio huyo mwanamke tu yuko nyumbani, kwanza kile anachokiweza vizuri. Kwa mfano mtu anaweza kushona, asishauriwe kufanya kitu kingine. Ashone, aendeleze ile fani yake. Mtu afanye biashara kwenye kile kitu ambacho anaweza kukifanya vizuri. Asifanye kitu kwa kuiga. Ukifanya vitu vya kuiga utayumba. Kama wewe ni mshonaji, shona. Zitakuja fashion, utaangalia trend, market inataka nini, shona. Utashona hiki, utashona kile, utaji add value, utaweza kufanya vizuri na utafanikiwa katika ile ile talent yako aliyokupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiige. Mtu a concentrate kwa kile kitu ambacho anakifanya vizuri, atafanikiwa. Vitu vya kuigaiga unaanguka.
Msichana ambaye anakuangalia na ana ndoto za kuja kuwa kiongozi mkubwa kwenye nafasi kubwa kama ambayo unayo wewe sasa hivi, nini anatakiwa kufanya? Afanye nini kufika hapo?
Kwanza discipline. Ajiheshimu. Msichana lazima ajiheshimu. Sasa mtu yoyote ukijiheshimu na uheshimu watu waliokuzunguka na wazee wako, lakini ipende kazi yako. Ili ufanikiwe, ipende kazi yako. Kazi yako yoyote ile ipende. Kama wewe ni fundi mwashi, wewe sijui dereva, ipende kazi yako. Unapofanya kizuri, macho ya wengi yanakuona. Lakini kubwa zaidi jicho la Mwenyezi Mungu linakuona, halikuangushi. Na kuna msemo muhimu sana ambao toka wadogo tunausikia, time will tell. Penda kazi yako. Mimi kazi yangu nilikuwa naipenda. Hivi hivi nilivyo ndio hivi hivi. Sikuwahi kusema nifanye nini diminish return. Sikuwahi kudiminish nikasema mimi sasa hivi basi. Nilikuwa ninapenda kila kazi yangu kuifanya vizuri, waipende.
Watu wanaona.
Asikudanganye mtu. Jicho litakuona. Kuna jicho la Mwenyezi Mungu, lakini kuna jicho la watu ambao wanaona uzuri wa kazi yako.
Nikushukuru sana Dada Latifa kwa muda wako. Na mimi nimechukua machache kutoka kwako. Nitaanza kupenda kazi yangu kuanzia leo.
Ipende sana tu, tutakutoa. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asanteni sana.
Haya.
Karibu sana TanTrade.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia Kidani mwanzo mpaka mwisho, na umemsikia mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara hapa Tanzania, Latifa Khamis, ametuacha na ujumbe huo kwamba kama wewe unatamani kufanya biashara, basi fanya kile ambacho unakipenda. Wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume, wewe kama binti, simamia misimamo yako na uhakika utafika kule unakotakiwa kufika. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0788475656, au unaweza kwenda katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ kuendelea kutuma maoni yako. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine. Kwa sasa, kwaheri.